بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah, katawfiqi ya Mujib subhanahu wa ta'ala, hii itakuwa ni darsi yane katika darsi ya silsila ya husnul khuluq, ya tabia njema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye hadiye innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. So kudadharata insha Allah silsila ya darsi ya tabia njema hizi insha Allah kumbushana jisasi ni kakhsani moi katika sababu ya mizani kuwa nzito, ni moi thawabu za maadamu huo nyingi zaidi ya sala, zaidi ya somo, zaidi ya sadaka, zaidi ya hija na zingine zote. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai uziza niyo ningi upelekwa watu jannani hadire taqwa Allahi wa husnul khuluq, hadire ni taqwa ya mujitu na tabia njema. Ashtakizilangala niyo tabia njema, niyo faida ya tabia njema, hupatuwai tabia njema. Shtakizilangalo insha Allah katika hizo darsi za silsila zina kinendo biidhnillahi alkarim, kukumbushana jisasi khpata faidika na wanakhkaso insha Allah taala mujitu nawe sababu ya muntu faidika biidhnillahi alkarim. Naam, faida gani inayo muntu tabia ye kwa njema? Faida za ajabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi alqa'im. Muntu mu'mini hakika hutakhkuma hudirka kathawabu kasababu ya akhlaqi sura, limile sura, muamala wake ni msura bena yake na ahliye, bena yake na jiraniye, bena yake na Waislamu na washukwa Waislamu. Darajata as-saimi alqa'im, daraja ya muntu nakhfungo alqa'im, ntakhpata thawabu kama muntu mzima na walikuwa nafunga na masiku mazima kwa aweshfanya qiyamu layl. Ni neema nkuru za Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni karka amali mbili za Mujitu subhanahu wa ta'ala pendo zaidi ni saumu, na baada ya sala za fardhi, sala ya Mujitu ipendo ni qiyamu layl, ni mtu kusimama masiku mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala kumaabudia Mujitu, na izo hupatoa katabia njema. Ni moja katika faida sura muntu chiwave tabia yule sura nakhpata thawabu za muntu nakhfungo kila mara, na nakhpata thawabu za muntu na nakhsimamo qiyamu leili kila mara. Hiwi thawabu na ajirize ila siku yawe takudirkamano na Mujitu subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama takiwa kumbe walikuwa ina manfaa makuru, na sio pesa nyingi wala sio pesa wala haitahaji pesa, limil sura kuisha na watu muamala msura inasuloa. Hadithi ipokela na Abi Darda, an Abi Darda radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika faida Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhada ma min shay'in athqalu, taku chintu shtakuwa chizito ilo ya mizani, fi mizani almu'mini, ilo ka mizani ya mtu mu'mini yawm alqiyamati min husni alkhuluq, kama tabia njema. Taku chintu shandikwa katika mizani siku ya kiyama shitakuwa chizito kama tabia njema. Chidadharata insha Allah taala. Hiyo ni moi katika faida ya pili. Hadire muntu idha ahsana alabdu khuluquhu ma'a nnasi, muntu shifanya muamala wake msura, akhlaqi sura pamoja na watu, shikodha nao kazema kalimil sura, usowe mkundufu, kalbie wazi. Hadire ahabbahu Allahu wannas, mujitu tampenda, tampa darajata as-saimi alqaim. Hiyo ndio faida hadire wannas, na watu watampenda. Mtu mwenye akhlaqi sura kila mtu mpenda, lakini mtu mwenye limilwovu ni hatari, watu mtahadhara, watu mtia, na ni hatari, ni moyo katika sababu hupeleka watu katika mulo. So jisio inakuonyesha faida ya pili ya mtu tabia njema ni kuwa watu mujitu takupenda mbele ka ajili ya tabia zo njema, na watu watakupenda, takupendwa na watu, na kila mmoja hupenda kupendwa na mujitu, na watu pia kwa watu wanakupenda, mtu hupenda. Naam. Katika faida ya tatu.
Niniyo muntu tabia njema faida niniyo ni muntu husababisha yalafu nnasa wa yalafuhu nnas, ye takpenda wantu na wantu watampenda ye. Iyo tabia njema humpendekeza muntu ka wantu na wantu humpenda muntu kama oyo mwenye tabia njema. Na karka faida za tabia njema leo chinakodhero insha Allah taala niyo faida ze muntu la yukrimu alabd, ntaku chintu cha muntu kirimo ruhuye hukomezo ruhuye daraja sura bimithli husni alkhuluq, kama khfanya ruhuyo menye tabia njema. Taku chintu chawe takirimo ruhuyo daraja utakondo iru mbele za mato ya wantu na kamujitu subhanahu wa ta'ala kama tabia njema, na ntaku chintu shtakhudhulisho shtakhikizultini takudarawowa takhkahatowa kama tabia mbovu, limilwovu, akhlaqi mbovu, muamala wako mbovu, takuchintu chawe takunduruhuyo daraja takhsaido ruhuyo takhfaidiko nacho kama tabia njema, na takudhulisho ruhuyo takudarawo ruhuyo kama tabia mbovu. Mtidadharat insha Allah. Na husn alkhuluq sababun fi raf'i darajat, ni sababu za muntu daraja ye siku ya kiyama kondololewa kwa inapelekwa daraja za iru, daraja za iru shitakuona katika hadithi na kuyo takuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika faida ya muntu kuisha akhlaqi zikisfanya sura na muamala wake msura, takpata kuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja zo zitakuwa katika daraja za iru siku ya kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Chadire kasababu ya husni alkhuluq takhpata mapenzi, pendoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yiko chintu shtakhufurahisho ndu Waislamu kuwawe hupendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hupendwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala, kuwawe na kenda kingira daraja nkulu katika janna na kuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio amali nyingi, sio sala nyingi, sio Qurani nyingi, sio hija nyingi, ni tabia njema ndizo zitakuo katika mizani. Leo utakuona mtu nakenda hija, nakhtomula sadaka, nakhfunga, nakhfanya, lakini muamala wake na watu ni mbovu, limile na watu ni mbovu, lilwovu, watu namtahadhara kalimile. Hiyo ni hatari mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chisula katika faida hupatoa ya muntu tabia ze kuwa ni sura takhpendoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudai wa ambilo masahaba, ala ukhbirukum, sin khubure so bi ahabbikum ilayya, uje wa mitampendo zaidi, uje shpendo cha takhpendoa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabakum minni manzilan yawm alqiyama, majlisan yawm alqiyama, takuwa karibu na Mtume, jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, takiingiwa katika alfirdaus al'a, jannatul firdaus, takiingiwa takuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani takhpatai Mtume sallallahu alaihi wasallam nakwada sinkhubure sokanfanya kesho kekawa nakhpendoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakhpendoa na Mujitu na nakhtiloa daraja nkulu katika janna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba ambaye naam bala ya Rasulullah, taambile mahadire ahsanukum khuluqa, ni wenye awajitakuwa tabia zao ni njema, ni moyo katika faida ni ya tabia njema, ni Mtume kishpenda na kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiingira daraja za ilu katika janna na khpendoa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na moi katika faida ya tabia njema ni kuwa yuhawilu aladuwa ila sadiqin, mtu aduwio ni adui yako ka tabia njema, ka akhlaqi sura, muamala msura, takhubadilila mtu oyo takuwa mema, takupenda. Chilangale mifano mingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uje muntu mililokalpanga mpeto ye baada ya kuruda zitani na kupumuziko ntini ya muti weshiro lpangale uyumilile tete lpanga ilo, man yamnauka minni, mambile nata khurebero lero. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile Allah ni mujitu lero takun hafidho takun rebero lpanga lpotere muntu sile khubla ni adui tete lpanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambi waman yamnauka minni, nani nawe takhurebero?
Mtume sallallahu alaihi wasallam mafishize akhlaqi sura, mafishize mlasile oyo adui vushie baada wakati wele Islamu wele karka awaje na mpendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine jisio walikuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuni adui taku muntu wa michimkahato kama we, taku dini ya michikahato kama yako, lakini ka akhlaqizo sura na muamala msura wako lero taku karkanti uso wami hupendo kama we, taku dini yami hipendo kama yako. Kasababu gani? Pete ka akhlaqi sura, faida ya akhlaqi sura, hata muntu aduwiyo khubadilila khufanyiriza menzao. Chiwai muntu khutenzele ni adui khufanyize chikuonawe namtenda zema namfanya mema na kila chintu hata itakujera, lakini khufanyize ziwovu nawe mfanye ziwovu nawe takuwa ni movu kama yetu yen yaifanyizo ni mbovu nawe chenda chimrudira ziwovu. Wa atbi'i sayi'ata alhasana, ziwovu rashiriza sura rashiriza stakhpangura iyo adawa utakuondoka. Hiyo ndiyo faida ya husni alkhuluq. Katika faida yingine ya husni alkhuluq, sababun li'afi llah, ni sababu ya muntu mujitu msameha wichi wawe mujitu subhanahu wa ta'ala nasula kusameha madhambiyo, lakini we nasula kuyeza kalbini kako hiqdi na hasadi, tuko tayari wawe menzio khangamizo tunamsameha pendi msameha, lakini we nasula mujitu subhanahu wa ta'ala kusameha mbele we sameha kupata mujitu so kusameha arrahimuna rahma wantu kupata kurehmoa na mujitu arrahimuna yarhamuhum arrahman, mujitu wenye kurehma naye huwa rehma ni sababu hiyo tabia njema ni sababu ya muntu kughafirilowa dhambize. Na tabia njema yamhu bihusni lkhuluqi sayiat, midhambi miwovu miwovu katabia njema mujitu subhanahu wa ta'ala huwa ni menye kiyasafisha kiyapangula aya jemi midhambi miwovu kasani kasababu ya tabia njema. Inakuonyesha ina faida nkulu tabia njema, madhambi tasamehuwa, takuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhpendoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhpendoa na wantu, takhpendoa na mujitu subhanahu wa ta'ala, takingira katika janna daraja nkulu, takingiro kasababu ya tabia njema. Na tabia mbovu takahatoa na wantu, takahatoa na Mtume, takuwa baidi na Mtume, ikochiza kingira katika janna, waliyadhu billah. Na tabia njema chihadile moi karka sababu nkulu hingizo wantu jannani ni akthar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai uziza masahaba nimpi amali gani sura upeleko wantu wingi kawingi upeleko wantu jannani. Mtume sallallahu alaihi wasallam de taqwa Allahi wa husnul khuluq, hadi taqwa Allahi husnul khuluq, mtiyo mujitu na tabia njema ndizo upeleko wantu jannani. Na chihadile mifano ya pisiro kuwa katika faida ya tabia njema ni kuwa muntu mizaniye huwa nzito siku ya Kiyama. Na katika Suratul Qari'a Mujitu subhanahu wa ta'ala fa amma man thaqulat mawazinuhu, ujiha muntu mizaniye itakuwa nzito siku ya Kiyama, fahuwa fi 'ishatin radiya, uko katika maisha masura ya itakuridhishowa na ya itakuridhiko. Mujitu subhanahu wa ta'ala atakuwa melo radhi mpele maisha masura ya itakuwa na kistereho katika janna. Fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya, katika janna ya ilu daraja ilu takuwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, katika aya nyingine fi jannatin 'aliya. Na hapa katika aya hii hadi wa amma man khaffat mawazinuhu, muntu mizani itakuwa khafifu na amali njema, ama itakuwa khafifu na amali sura, ama itakuwa khafifu na tabia njema, fa ummuhu hawiya, takupelekwa katika hawiya, ni moi katika lamna za adhabu, waliyadhu billah. Na tabia njema katika faida zake nkulu ni kuwa muntu ni sababu ya menewe kuokoka na mulo. Muntu hokoka na mulo Mujitu subhanahu wa ta'ala humtila jannani. Ni faida nkulu, ni faida nkulu ya madamu husulowa faidishiriza Na katabia njema, na katabia njema wantu hupendana, wantu husaidana, wantu hurehmana kakhsani katabia njema. Lakini chiwawe mtinzile naye na khutinda, wemrebelele naye na khurebela, wemtanzile naye na khutanda, zote huwa hizo tabia mbovu zinakupeleka wantu mahala mbovu, waliyadhu billah. Insha Allah, tabia njema zina faida nyingi zinayo humkomeza mwenyewe daraja ya ilu, hufanya muntu kwa inakupendwa na mujitu. Katika faida zi huwa ni shipendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika faida zi huwa ni muntu nakinga janna ije daraja ya ilu ni jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizo zote upatoa ka tabia njema. La opposite yake ni tabia mbovu, takuwa baidi na rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala, takuwa baidi na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, takalimi lwovu na tabia mbovu na muamala. Hata inawe mkeo mpelimi lwovu, mtande, mkhize, tahuka hata Mtume sallallahu alaihi wasallam tahuka hata mtu mwenye elimu wovu na mujitu tahuka hata ha? Na watu watakudirifa watakukahata chiwawe ni khtanda tu, ni khiza tu, ni kulapiza, ni kufanya na kila kitu, lakini ka akhlaqi sura, kalimil sura, kodhi laini, kodhi za rahma. Mujitu subhanahu wa ta'ala hata khalbi numu mujitu hiyoloza kamu wasilimilo katika ingilo katika dini ya mujitu katabia njema, kamu maadui wawelo wenza wantu katabia njema, kamu wapenzilo wantu katabia njema. Insha Allah mujitu nashfanya wenye kufaidisha, wenye khpamba ruhu zao katabia njema. Mujitu nashfanya ahlul khairi, mujitu nashfanya wenye takhpendoa na mujitu, watakhpendoa na Mtume, watakingilo daraja nkulu katika janna, watakuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watakhkumbukoa zema zao, watakhkumbukoa limi lao kwa lolo kuli ni sura, ni watu makarimu, ni watu masabiri, ni watu wachisameho, watu wapambilo roho zao na tabia njema. Insha Allah chinamnomba mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.